The destruction has stolen history. The community's ancestral grave were built on this shifting earth. For generations, the people of Gana Hola have called this place home.
Hapa palikuwa pana kichuguu kikubwa sana. Hicho kichuguu kilikuwa kuna mkwaju. Hiyo mambo yakifanyika, kulinyesha mvua ya siku 7 mfululizo. Hicho kichuguu na huo mkwaju ilikuja ukachukuliwa mpaka kule Mbuyuni, ikawa kama barabara. Sasa hiyo mvua iliponyesha kupita, pakarudi vizuri. Pakaja tena pakaja ile El Nino ya kwanza ikabomoa, ndio ikaja ikabwaga hizi nyumba zote. El Nino ya pili ndio ikaja ikamaliza kabisa.
Haya matatizo hayakuanza leo, yalianza kitambo sana. Hapa vile mnaona kulikuwa ni kuzuri sana. Hata baba tumezika hapa, kuna ndugu pia tumewazika hapa, kuna makazini zangu pia tumezikana hapa.
Hapa kulikuwa na nyumba, hapa kulikuwa na nyumba, hapa nyumba, pale nyumba, zikaenda zote. Hii mvua ya juzi ndio ilokatakata hivi hivi. Hii minanda minanda hii ni ya juzi. Huku hata bado hapa napo paende.
Their lives, their memories, their ancestors, all rooted in this very soil.
Sisi ni wazaliwa wa hapa kutokea miaka ya 61 hapa. Kitovu changu kiko hapa.
It's a red, vibrant clay that have always supported them.
Hapa sasa, hii nyumba yangu nilikuwa nayo hapa ilikuwa ni tegemeo langu kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na wapangaji kama saba, lakini sasa imekuwa ilipoporomoka, ilianza tu polepole tu, room moja moja, polepole, kagura wa kwanza, kagura wa pili, mpaka sasa mwishowe ikaenda yote ile nyumba.
In a desperate attempt to claim their land, some residents have started using the affected area as a dumping site, hoping that filling the treacherous ground with rubble and waste will make it stable again.
Mnaona hivi takataka ziko hapa kwa sababu ya kwamba tulikuwa tunajaribu kusaidia ili huu mmomonyoko huu hautatuathiri, lakini sasa mahali imefikia, imebidi sasa tutafute msaada kwamba tutaweza kusaidika, kwa sababu naona sasa hata hiyo plot yote imeisha.
Tukaona afadhali tutafute hawa kina watu wa takataka, pengine utatulia. Ukatulia tulia, ukaanza mwaka jana, ukaanza tena mwaka huu, ndio sasa umezidi, hata bado hizo nyumba sasa zianguke. Hatuna la kufanya, hatuna chochote cha kutusaidia hapa, hata ni nyinyi mtusaidie.
The question is, did their effort bear fruits?
Tuliweshaweka miti, lakini miti haitukusaidia. Unaelewa? Tulikuwa tumeanzia hapa kuweka miti ya ng'ombe, tukapanda laini laini, ikaja ikabebwa yote.
According to the residents, one cannot rest and have a peaceful night in such environment, claiming of having no place to run to.
Mvua ikinyesha usingizi hutapata kwa sababu ya wasiwasi, kulingana na hili jangwa ambalo liko hapa. Maji, wafikiri hata hiyo maji vile inavyoonyesha, unafikiria bado mahali padogo nifikiwe. Kwa hivyo hapa wewe utakuwa utalala na wasiwasi. Sasa wewe utakaa walinda wale watoto, kwa sababu kikiumana sasa ni kubumburuka mbio ubebe watoto.
According to environmentalists, the situation in Gana Hola is a perfect storm of factors. The inherent instability of clay soil plus the El Nino rain witnessed in 1997 have been attributed to the worsening situation.
Mikindani kitambo, kabla ya kuja kuwa na mijengo mingi, ndio hii barabara ikitengezwa, walikuwa wakichukua ile michanga ikishaokotwa, ilikuwa inatumika kama dumping area ya ule udongo ambao umetolewa kwenye kuweza kutengeza barabara. So you find that with time watu walikuwa hawajui, wale ambao wamekuja juzi juzi na anauziwa plot pale. So pale wanajenga juu ule mchanga, hawajapata bedrock ile nzuri ya kujengea. So when the rain comes, inabeba ile structure as a whole, ikiwa bado haiko established vizuri na structural wise ina shida.
Residents are now hopeless as nature is forcefully displacing them.
Sisi sasa tutaenda wapi? Kwa manake kwenda mahali kwengine huwa una pesa ukanunua, hata kama ni huko nje nje.
Hatuna mahali ambapo tunaweza kwenda. Sasa kile kijumba kimbakia rumu moja pale, hiyo kaburi nayo yachukuliwa. Haya, tutafanyaje?
Naona sasa ploti imeisha na kule mahali nimekimbilia pia kunaenda sasa makao ya kwenda sasa sijui nitaenda wapi. Maana sasa kwingine ni watu ambao wamejazana huko, huku mbali kwa nimejificha pia na kumeenda kote.
They have only one prayer, That the situation is reversed.
Yaani hata tuseme hapa tutapasaidia kivipi? Sisi hatuna chochote.
Tuwaomba serikali kama mtaweza kutusaidia hapa, sisi ni wazaliwa wa hapa kutokea miaka ya 61 hapa, kitovu changu kiko hapa. Tusaidie vile ambavyo mtajua hapa mtatusaidia kivipi, ili pawe patazuiwa, manake ikiendelea hii inatoboa hii barabara, hao wote wataondoka na hii barabara itatoboka mpaka ingie ng'ambo hiyo nyingine.
How this will be done is now in the hands of the authorities in charge of disaster management from the county level to the national level.
Currently, we can develop on focusing with the county government and local authorities kuweka magabions. First of all, pia hiyo area ikuwe called off. The State Department of Environment, tukiangalia pia na County Department ya Environment, wanaweza kuja labda ile area ikuwe closed, zile takataka ambazo ziko ziweze kutolewa, then we can do another process of reclaiming the area. I think for the short-term solutions, that's what we can do first, then trees will follow up as a long-term investment.
Akinyi Damaris, Majestic Digital TV, Mombasa.